Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an ametuambia innamal mu'minuna ikhwa. Huu ni undugu wa imani, ni undugu wa Kiislamu unafahamika. Lakini undugu ni darajati, una daraja tofauti tofauti. Undugu wa nasaba ndio undugu ambao unachukua daraja ya kwanza zaidi. Yaani wewe kama Muislamu huwezi kuwapenda Waislamu wenzako ukawachukia ndugu zako wa nasaba, yale mapenzi yatakuwa sio ya kweli. Na ndio maana hata katika aya zinazohimiza sadaka, utoaji na wema, unaambiwa kwanza uanze na dhawil qurba, na watu wako wa karibu. Yaani wewe huwezi kuwa ni mtu una uwezo wa kifedha, unasaidia watu, unawapa mitaji huko, unawasaidia huku, ndugu zako wake hoi hahe, damu yako kabisa, alafu ukategemea zile sadaka unazowapa watu wengine zitakuwa na uzito mbele ya Mwenyezi Mungu, wakati ndugu zako wanahangaika na wanakuangalia kwa jicho baya. Haiwezekani ikawa sawa sawa. Ndio maana Uislamu ukahimiza uanze kwa ndugu zako wanasaba. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume kwanza aliambiwa aanze kuwalingania ndugu zake wa karibu, alafu baadaye ikaenea kwa watu wengine. Kwa hiyo ni daraja. Kwa hiyo undugu wa nasaba ni daraja inayokuja katika ule undugu wa Kiislamu, daraja ya juu kabisa ambayo imehimizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zako hawa ambao unawafanyia kheri hawarudishi kheri kwako, ni sababu ya matatizo, ni sababu ya kashfa, ni sababu ya kukuonea husda, ni sababu ya kutolewa siri zako nje, ni sababu hawafurahii maendeleo yako. Ufanye nini? Ndio mujmal wa swali la ndugu yetu. Ufanye nini kama Muislamu? Ndugu zangu, ni swala zito, sio jepesi. Sisi kama masheikh tunaweza tukasema, shekhe, rudisha moyo wako nyuma bwana, endelea kuwasaidia bwana, kuwa nao karibu. Sio jepesi. Nimezungumza kisa cha Bi Aisha radhiallahu anha alivyosingiziwa zina. Mmoja katika watu waliokuwa ni kinara wa kusema maneno yale alikuwa ni ndugu yake Abu Bakar. Jamani, Aisha binti ya nani? Ya Abu Bakar. Ndani ya nyumba ya Abu Bakar, ndugu yake Abu Bakar ambaye hana kazi, Abu Bakar anamsaidia yeye na familia yake, anampa pesa kila mwisho wa mwezi, anakaa katika nyumba yake kwa kuheshimu ndugu wa nasaba. Leo binti ya Abu Bakar, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasingiziwa zina na wanafiki. Yeye anasema, anatoka mtaani anasema, jamani, mimi si ndio niko mule ndani? Aisha si ndugu yangu? Sasa msiponiamini mimi nitamwamini nani tena? Mpaka maswahaba waliingia, shekhe, mtu huyu yuko katika familia ya Mtume na anafadhiliwa na familia ya Abubakar na anafadhiliwa na Abubakar. Subhanallah. Ungekuwa wewe ungefanya nini ndugu yangu Muislamu? Ndio shekhe anauliza, tufanye nini? Abubakar kama binadamu, ilipoteremka aya ya kumtakasa Bi Aisha akasema, wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu. Tena hajatangaza mbele ya watu, mazungumzo ndani ya nafsi yake, wallahi huyu bwana hataona shilingi yangu mimi, anakaa kwangu, namsaidia ndugu yangu, leo anamchafua binti yangu, shilingi yangu hataona. Subhanallah. Haikupita muda, Jibrili huyu hapa, wala ya'tal ulul fadli minkum wasaa, wala wasiape wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa uwezo kwamba hawatawasaidia ndugu zao, wawasaidie ndugu zao na wawasamehe ndugu zao. Je, nyinyi hampendi kusamehewa na Mwenyezi Mungu? Surati Nur. Je, nyinyi hampendi kusamehewa na Mwenyezi Mungu? Ilivyoteremka aya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisoma, Abu Bakar anasema, ya Rasulullah, dhalika ana. Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, huyo ni mimi. Ambaye umefanyaje Abu Bakar? Anasema, wallahi nimeapa ndani ya nafsi yangu nisingemsaidia fulani. Alihusika katika kumkashifu. Sasa naambia, hupendi na wewe usamehewe na Mwenyezi Mungu? Napenda kusamehewa. Jibu liko kwako. Sema nitaendeleza na ziada, nitamsaidia na ziada. Ndugu yangu, wewe kama ni Muislamu mwenye imani, unapofanya mambo mema ufanye kwa ajili ya ndugu zako. Unayemwangalia ni Al-Jalal, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Ghafur, Al-Ghani. Sisi tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, hatutafuti kusifiwa. Wakusifu ndugu zako, wasikusifu, Allah ameona.
Allah ameona. Na sisi tunatafuta radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Ubinadamu unatuingia kwamba kwa nini sasa inakuwa hivi? Naweza kuamua kuacha nikakata msaada. Kweli unaweza kuamua ukaacha ukakata ukawapa watu wengine. Unatarajia nini? Kwamba nikiwapeni msaada mrudishe na nyinyi wema kwangu. Sasa kidogo unakuwa kama ni msaada wa aina fulani, kuna kitu gani unatawaka unatarajia kutoka kwa binadamu wenzako? Wewe mtarajie Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni daraja ya juu kabisa ya msamaha, daraja ya juu kabisa ya imani. Sisemi kwamba wote tuwe hivyo, kila mtu na imani yake. Kuna mtu unafika sehemu sasa, mimi bwana itabakia salamu alaykum wa alaykum salam, hakuna shida sheikh. Kama uhusiano wako na ndugu yako unakupelekea katika fitna ya dini yako, kaa mbali. Kama uhusiano wako na ndugu yako unakuletea fitna katika dini yako na imani yako, mweke mbali, mpe haki za tano za Muislamu. Lakini hulazimishwi uwe naye karibu sana. Msaidie kwa njia zingine unazozijua yeye, unazozijua wewe. Hata sionekane kwamba wewe umesaidia, lakini Allah anaziona. Kwa hiyo usia wangu na nasaha zangu, mtu asifikie katika hatua ya kukata undugu na ndugu zake kwa wepesi wepesi. Hii ni jambo zito sana. Wanakufanyia mabaya, wewe wafanyie wema. Na hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia kama vile unawamwagia mchanga wa moto, yani wewe unawafanyia wema, wengine wanakufanyia mabaya. Allah anaona. Ndugu yangu Muislamu, wewe endelea kufanya wema. Tabia yako ni kufanya wema. Wewe ni mwanadamu, akhlaq zako mtu asiziharibu. Usiruhusu mtu mwingine akaharibu akhlaq zako. Wananisema na mimi nawasema, hawanitembelei na mimi siwatembelei, hawanipigii simu na mimi siwapigii simu. Wale ndio wamekuharibu wewe. Wewe baki na akhlaq zako za Kiislamu. Wananisema mimi siwasemi, hawanitembelei na wasalimia na watembelea, hawanipigii simu na wapigia simu, hawanisaidii na wasaidia, hawaji kwenye shida zangu na kwenda kwenye shida zao. Huyu ndio Muislamu anatakiwa awe hivi. Usiharibiwe tabia yako kwa tabia za watu wengine. Wewe unayemwangalia ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Allahu a'lam.